Ni vioja. Nani anatupatia mfano? Nani anatupatia mfano?
Mfano wa maulidi.
Maulidi. Maulidi sio ilmu dharuri.
Roho.
Na?
Roho.
Naam?
Roho.
Roho. Mtu akituomba tuthibitishe roho, tutamshangaa sana sababu roho anayo. Umeelewa? Mtu akituomba tuthibitishe kwamba kuna nchi inaitwa Marekani, tutafanya? Tutamshangaa sababu Marekani inatajwa kabla hatujazaliwa na tutafariki, itaendelea kufanya kutajwa kwamba ipo. Kwa pamoja. Na hivyo hivyo mtu akituomba tuthibitishe Allah, tumeelewana, tutamshangaa toka miaka hiyo hajapatapo kusikia kwamba kuna power fulani inatoka pahala fulani kwa Allah. Tupo pamoja jamani? Mtu akituomba tuthibitishe kuna mwanga, tutamshangaa. Tayari? Fungua mabano. Kama tayari fungua mabano. Tumefungua mabano. Tuandike watu wa akida pia wanaita akida kwamba ni ilmu dharuri, kwa kumaanisha kwamba hakuna yeyote atayeepukana na akida, iwe ni kafiri au Muislamu.
Iwe ni nani? Iwe ni nani?
Ni kafiri au Muislamu.
Kwa kumaanisha kuwa. Kwa kumaanisha kuwa
Hakuna anayeepukana na elimu ya akida, iwe ni Muislamu au kafiri. Kila mmoja na itikadi, haidhuru iweko itikadi mbaya na nini na nzuri, lakini ipo. Andika pointi ya pili, alilmu almuktasab. Alilmu almuktasab. Alilmu almuktasab ni elimu yoyote isiyo ya kuzaliwa nayo. Ni elimu yoyote isiyo ya kuzaliwa nayo na inapatikana kwa njia ya juhudi. Tayari? Haya, Hii point. Hii point ya elimu muktasari. Tueleze elimu ya aina gani haihusiki.
Uchawi, uchawi
Na kivipi na? Kwa nini haihusiki?
unamshirikisha Allah.
Kwa mujibu wa taarifa, tizama anaswari ziliomo.
Maana zote zinaingia kwa elimu zote, elimu zote zinaingia.
Na zipo nyingine haziingii. Zote haziingii. Na ndio maana nikakushtueni kutizama kama mtaziona humo anaswari mkagundua kwamba elimu zote haziingii. Uchawi ma unaingia hapo, sababu uchawi kuna juhudi, tumeelewana? Uchawi kuna juhudi, si mtu anapanga muda anaenda kusoma au vipi?
Na hizo nyingine zilizobakia pia.
Hapana, zipo nyingine. Labda mniulize zipi?
Ehe.
Utume. Hakuna juhudi anayoifanya nani? Mtume yeyote. Tumeelewana? Tupo pamoja?
Mhm.
Wahi, andika wahi haihusiki. Wahi sio ilmu muktasab. Hakuna juhudi anayoifanya mtume. Yeye analetewa tu habari. Tizama rasuli. Rasuli akaambiwa watara lijibalu tahsabuha jamidatan wa hiya tamuru marra sahab. Akatuletea. Tumeelewana jamani? Walivyomuuliza kivipi, kivipi, tumeelewana? Allah akamwambia qul, waambie, hal kuntu illa bashara rasula. Tumeelewana? Alafu tena waambie innama ana basharu mithlukum yuha.
Ilayya.
Mimi nimeambiwa nikwambie ni mnataka nini tena jamani? Tumeelewana jamani? Walimhoji wale jamaa. Kivipi? Useme hasa. Kawajibu majawabu kibao hizo kul kul, tumeelewana? Zinaonesha wazi kwamba rasuli hakufanya nini? Juhudi. Aliletewa vitu tu atueleze. Tupo pamoja? Haya. Andika alilmu nadhari.
Namba 3.
Alilmu anadhari. Biamina tupo pamoja lakini.
Eh.
Asante. Alilmu anadhari. Jamani, wahi sio ilmu muktasab, tumeelewana? Sio ilmu muktasabu, inatoka kwa nani?
Allah.
Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mtu asije subutu kuingilia kati kutaka kwamba kila chote ambacho atachukua na nani anasema anataka kukithibitisha. Tumeelewana jamani?
Kwa hiyo hapa mwalimu, ilham ya katika ndoto haingii.
Naam?
Ilham katika ndoto haingii.
Hata ilhamu haitoki, hata ndoto haitoki.
Mm.
Sababu ni Allah tu anakujalia tu. Hakuna juhudi yoyote uliyoifanya.
Kwa hiyo nayo inaingia hapa.
Kwenye nini?
Hii muktasari.
Kwenye nini? Ndio ni wahi tu, ilhamu ni wahi tu.
Ah, wa mwanadamu nakusudia.
Ndio. Ni wahi tu. Unashangaa kwamba mwanadamu anapewa wahi. Hiyo mitenda ilipewa wahi. Au vipi?
Baada ya kufa Mtume si wao wamepata.
Mitenda imepewa wahi. Kuna aya inayozungumza kwamba au haila nahla. Mnakumbuka ile? Au vipi? Mtende ulipewa nini? Kazi kweli kweli, ukisikia ukivisoma hivyo vitabu wanajadiliana Amina, utacheka. Wallahi. Yaani waweza ukawa humu ndani peke yako hivi, watu wapo kule wanakaanga sijui wanakaanga supu na nini. Tumeelewana? Ukaangua kicheko humu. Mtu anakuja kuchungulia, upo ndani peke yako wala hakuna simu, ulikuwa wasoma.
Lakini ipo siku inakaangwa supu, kumbe nimekuelezeni watu wapo nje kule wanakaanga nini? Supu, na nyinyi mkakubali. Supu yaweza kakaangwa? Haikaangwa. Mbona mnakuwa mnaniweka sawa kwingine, hapa hamjaniweka sawa?
Hatujasikia.
Ulivyokusema nakaangwa kwa bahati nakaangwa moto,
Ah, sawa. Na hoja ikakaangwa? Ala.
Pengine ikatiwa mafuta sio kakaanga.
Haya basi.
iko baridi nakaangwa moto.
Haya basi. Bi Amina.
Naam.
Wahi, ilhamu ni wahi.
Sawa.
Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imenitoka. Ile hadithi nasema ila almubashirin. Ngoja nitaitafuta. Hata majuzi nilizungumzia kwenye nini? Kwenye istikhara.
Alafu jana ustazi ile ule ustazi tuonesha, hujatuonesha tena.
Nimepitikiwa, nitaitafuta. Ni muhimu muione. Si ile tuliyoifanyia mtihani? Nimepitikiwa, ni muhimu muione. Ile hadithi nasema ile ambayo Rasuli anasema aruyatun salihah. Basi tupo hapa hapa, nitaikumbuka, tutaileta. Inakuja inatoka. Nitaikumbuka inshallah.
Si ile imekuja kwamba atakapona moyoni katika usingizi wake, sio hiyo.
Ni ya kuthibitisha hiyo. Ina uhusiano na hiyo, lakini sio hiyo ndio inayokusudia. Inaithibitisha hiyo. Ngoja nitafute hapa kama itapatikana haraka. Nitaikumbuka, nitaileta. Almuradi Bi Amina, Allah amesema kwamba hazungumzi na wanadamu ile kupitia nini? Wahi. Umenipata? Hazungumzi na wanadamu ile kupitia wahi. Haya. Mitume wana nyakati zao, hawapo milele. Tizama, kabla ya rasuli walikuweko mitume pale gepu ile. Tumeelewana? Allah alikuwa anazungumza na watu kupitia nini? Haya, baada ya mtume kufa, leo Allah anazungumza na watu kupitia nini? Lam yakun minan nubuwati illa almubashirat. Hadithi yenyewe inazungumza hiyo, illa almubashirat. Akaulizwa wamal mubashirat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngoja nitizame kama itapatikana haraka. Illa almubashirat. Nilikuwa natamani niondoke nikufundisheni kompyuta, lakini da nimeshindwa namna ya kufanya, kwa sababu mna vitabu kuliko maelezo kibao kweli kweli. Sisi tunaondoka saa 7.
Nitaitafuta kwa nani? Bi Amina. Nani ilhamu ni katika wahi. Mwenyezi Mungu anazungumza na wanadamu kupitia nini? Ilhamu katika kipindi ambacho sio cha nani?
Ndoto.
Cha mitume. Na jambo jingine kupitia ndoto. Umenipata? Kupitia ndoto. Hata kipindi ambacho ni cha mtume si tatizo. Mwenyezi Mungu akiamua kuzungumza na mtu anazungumza naye kupitia ndoto au nini? Ru'ya. Umar bin Khattab. Tunaelewana? Alikuwa na ilhamu inaitwa firasa, tofauti ya mtu mwema. Firasa. Firasa Umar ni ipi? Kumbukeni
Maneno yake yalikuwa akiambatana na aya
maana yake alikuwa ameambatana na Umar. Anakuja hivi, aya inakuja. Mfano aya gani? Mfano aya gani?
Hakika Allah ni mbora kuumba.
fatabarakallahu ahsanul khaliqin.
Umar wakati ile aya, tunaelewana? Rasuli amewaita watu. Ni katika sura gani? Mu'minun. Rasuli amewaita wenye kuandika wahi, na Umar mwenyewe alikuwa anaandika wahi. Wanaandika, tumeelewana, anawaeleza andikeni, andikeni. Akafika pahala katua kidogo. Mwenyezi Mungu anazungumzia mwanadamu alivyoumbwa. Umar bin Khattab akasema fatabarakallah ahsanul khaliqin. Na hiyo andika. Watu wakashangaa. Moja hiyo. Nyingine
Naye akatoa kwenda katika surati Nur, zile nyakati za kuwatembelea watu.
ni tumeelewana. Na nyingine
Sio kuharamishwa kwa pombe.
na
Kuharamishwa kwa pombe.
na nyingine Badri kule, tumeelewana. Alisema watu wauliwe. Tumeelewana jamani? Almuradi kujibu. Kwa hiyo ni ilhamu ambayo inaitwa firasa kwa wale watu wazito wale. Firasa ni ilhamu ambayo haina kosa, inaambatana na nini? Na wahi. Ama ilhamu ambayo yaweza ikatokana ikawa na kosa yangu mie. Mmenipata? Sababu mimi si chochote si lolote. Na ru'ya, Mwenyezi Mungu anazungumza na waja kupitia nini? Ru'ya, hata kama mtume yupo au hayupo, akiamua. Kama nani?
Yusuf.
Yaani
Yusuf.
Yusuf si babake ni mtume au vipi? Yeye hajapewa utume. Allah kazungumza naye kupitia ndoto.
Ustadhi anasema firasa inaambatana na wahi.
Firasa.
Nasamia kule kwenye ile karatasi yangu nilipotoa hoja pale katika ijtihadi, kwa maana mtu anaweza akatoa ijtihadi, lakini kama huyu muumini ambaye ana firasa wanaweza akaona pale na akagundua hiyo jitihada kwa msaada wa Mwenyezi Mungu akaitoa, haiwezekani.
Sio firasa, ilhamu. Ilhamu hiyo. Ilhamu. Firasa nilivyosema inaambatana na wahi kivipi? Si unaona kama Umar pale. Fatabarakallahu. Na hiyo andika. Umenipata? Ilikuwa ni wahi, tumeelewana? Lakini ikaambatana na nini? Na ilhamu yake ndio ikaitwa nini? Firasa. Hatutosema ni wahi, sababu Umar bin al-Khattab hapati wahi. Umenipata? Na hatutoita nini ilhamu, sababu ipo juu ya ilhamu. Umenipata? Haya. Tulikuwa kwenye kesi gani bwana?
Yusuf
Kwenye kesi ya Yusuf. Kwani hakuna mwingine wa ru'ya ambaye si Yusuf?
aliota kuhusu adhana, yule sahaba.
Naam.
Sahaba aliota kuhusu adhana.
Na ile kisa cha tende, ustadhi alota anakuwa tende.
Hivyo nyinyi jamani, ndio muende msomeshwe na watu. Mnachokitaka nini? Msiyejiamini. Lakini tatizo sio lenu, sikuweko mlivyosomeshwa, ila naamini kwamba kuna baadhi ya vitu maweza mkakiri kwamba vilikuwa havitumiki darasani. Kitu kitacho kumjenga mwanafunzi kujiamini ni usulubu gani?
Kutoa mshahara.
Eh? Tujasoma kitu kinaitwa msharaka, tumia misala tuliyosoma.
Mijadala.
Tariqatu tadris qaimu ala almunaqasha. Si ndio hii tunanakishiana, tumeelewana? Munakasha ni feni. Tumeelewana? Ukizoea kuwa unaleta kitu pa ukaambiwa ndio hicho, unaleta kitu pa ukaambiwa ndio hicho, tumeelewana? Tayari utakuwa na huo uzoefu, mtu hatakubabaisha njiani. Tumeelewana? Anataka kukubabaisha, unapachika. Ukipachika anaona ehe, huyo kona, kimbia. Yamina, uhakika wa mambo, ru'ya ni katika wahi. Aha, hadithi nimeikumbuka. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lam yabka minan nubuwati illa almubashirat. Unaona? Lam yabqa minan nubuwati illa almubashirat, halikubaki lolote katika utume isipokuwa nini? Almubashirat. Maswahaba wakamuuliza, wa mal mubashirat, nini mubashirat? Rasul akawaambia aruyatun saliha. Kumbe ru'yatun saliha ni nini? Ni mubashirat, na mubashirat yenyewe ni minan nubuwa. Unaona? Mmenipata? Hadithi nimeikumbuka. Na ru'ya ina maana mbili. Si amesema ru'yatun saliha. Ru'ya ina maana mbili. Kuna ru'ya umacho na ru'ya upo wapi? Usingizini. Umacho ndio hiyo ilhamu. Umacho ndio hiyo ilhamu. Lam yabqa minan nubuwati illa almubashirat. Mliwahi kuomba kwamba tuwe tuna sita dakika 15, zimebaki dakika 17, tuna sita kusikiliza maswali.
Mubashirati ustaz hapa imefasiriwa nini? Wama mubashirati
Rasuli mwenyewe ndo aliyefasiri, akasema ru'yatun saliha lam yabqa minan nubuwati illa almubashirat.
ndo kafasiri
Wama almubashirat ya Rasulallah? Akawajibu ru'yatun saliha. Mubashirat ni ile njozi njema. Swali jingine, swali jingine, swali jingine jamani. Haya, kama hamna swali jingine tumalizia. Tulikuwa tumeandika pointi gani pale?
alilmu nadhari.
Al-ilmu nadhari. Ilmu nadhari ni ile ambayo kwamba inahitaji istidlal. Si mnajua istidlal? Istinbatu, si mnajua istinbatu? Au vipi? Ndio ilmu nadhari. Yaani elimu ambayo ukiulizwa kivipi, tumeelewana? Unaanza kubainisha.
Ni elimu ambayo
Inahitaji istinbat, kuithibitisha.
Inahitaji istidlali. Istidlali na istinbat kwa hapo inakuwa maana moja. Yaani unaulizwa kivipi, unakuja na dalili, unafasiri, unafasiri, unafasiri. Ndio inaitwa nini?
Istidlal.
Ndio inaitwa ilmu na nadhari. Kwa pamoja. Andika nyingine, hiyo ya ngapi?
Tatu.
Ya tatu. Andika nyingine, azannu, azannu, azannu. Tayari? Zanu ni ipi? Nisikilize usiandike. Zanu ni ipi? Ni hii. Zanu ni ipi? Ni hii, kwamba una mambo mawili kwa pamoja. Tumeelewana? Baada ya kuwa na mambo mawili kwa pamoja ukafanya tarjih. Tumeelewana? Si tunajua sote tarjih? Tarjih ni kwamba moja unalipatia kipaumbele na jingine kipaupili. Tumeelewana? Hiyo ndio inaitwa nini?
Tarajia.
Ndio inaitwa ilmu na nani, ndio inaitwa dhani. Ile ambalo utalifanyia tarjih ndio linaitwa nini? Dhani. Tumeelewana? Dhanna kiusuli, dhana ni una mambo mawili kwa pamoja. Kwani kalamu yangu ni ipi katika hizi? Tumeelewana? Zimefanana? Kumbukeni juzi ile mama kaniuliza, vipi? Akadai ati mwalimu na aliyekuwa hapa hapana mwalimu. Mnakumbuka? Kuna kalamu nyekundu au vipi? Tumeelewana? Kwa hiyo dhani ni ile ambayo utaipatia kipaumbele ndio inaitwa nini? Dhani. Tayari? Haya. Andikeni sasa na tumalizie ya mwisho kabla hatukuondoka. Ya mwisho, sio kwamba tumemaliza kitabu kwa leo jamani. Ya mwisho inaitwa shak. Shak. Yaitwa shak. Tayari? Shaka ni ipi? Ni kinyume cha hii dhani. Nani atatueleza dhani maana yake? Adhannu maana yake ni? Bifakia. Dhana maana yake ni?
Ni ile ambayo utaipa kipaumbele.
Tumeelewana? Shaka ni kwamba kalamu yangu ni ipi? Kona zote zimelingana. Ndio shaka. Utapoikosa, tumeelewana? Utapoikosa kalamu yako baina ya hizi mbili, tumeelewana? Ndio inaitwa nini? Shaka, kwamba zimelingana zote. Ama dhani hazikulingana, kuna moja umeipatia ni kipaumbele. Tumeelewana? Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.